أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ثم كان من الذين آمنوا وتواصوا بالصبر وتواصوا بالمرحمة. ثم كان من الذين آمنوا وتواصوا بالصبر وتواصوا بالمرحمة أولئك أصحاب الميمنة. Mwenyezi Mungu tunamshukuru aliyeteremsha sheria, aliyeteremsha tabia iliyokuwa tabia ya hali ya juu ambayo kwamba mtu aliyemwamini waja wake wanaostahili kuwa na hizo tabia. Ndugu zangu Waislamu, jambo la kwanza natoa shukurani kubwa mno kwa wapenzi wa Salam TV. Ikawa programu hii mnaifuatilia kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Siku ya leo hii, kama tulivyokuwa tukitembea katika maudhuu zinazohusiana na tabia za Kiislamu, kwa sababu lazima tuwe na tabia za Kiislamu ili tuweze kupata janna ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Siku ya leo, maudhuu ya leo inahusiana na khuluqi rahma, fi khuluqi rahma, tabia ya upole, tabia ya huruma. Naam, ndugu zangu Waislamu, leo kinachofanya watu wauane, mtu amchinje mwenzake na hali ya kuwa hastahili kuuawa, ni kwa sababu huruma imekosekana katika vifua vya watu. Leo tunasikia nchi mbalimbali watu huuana kama vile minyama, lakini kitu gani kimewachukulia watu wakuwe hivyo? Huruma, ndugu zangu Waislamu. Mtu amekosa huruma na ikafikia hali ya kuwa hajali maisha ya mwingine. Ndio kwa maana leo nimekuja na hii mada inayohusiana huruma, ndugu zangu Waislamu. Huruma itakapokosekana katika roho ya mtu itakuwa ni hatari, watu wengi wataumia. Leo kinachofanya watu wengine waroge wenzao, wawaendee katika uchawi na kuharibu kazi zao na kuharibu afya zao, ndugu zangu Waislamu, si chengine, ni huruma imekosekana katika roho za watu hao. Hawana huruma kabisa na wala hawako katika aya za Allah Subhanahu wa Ta'ala zinazozungumzia huruma. Kinachofanya leo mtu amhusudu mwenzie, kinachofanya watu wafanyiane ubaya na kusemeana ubaya na kuharibishiana majina, si kingine, ni kwa sababu tu huruma imekosekana katika vifua vya watu. Watu hawahurumiane kujua huyu ni mwanadamu mwenzangu, anaumwa kama mimi ninavyoumwa, anachukia hiki kama mimi ninavyokichukia. Ndio kwa maana ndugu zangu Waislamu, mada hii ya huruma ni mada ambayo kwamba inastahili kuwa katika roho ya kila Muislamu. Walmuslim rahim warahmatu khuluqun min akhlaqihi. Muislamu anatakikana kuwa mkarimu. La, Muislamu anatakikana kuwa na huruma. Na huruma, ndugu zangu Waislamu, ni tabia katika tabia zake. Idh mansha'u rahma taharatu ruh wa tibi ruh. Chimbuko, ndugu zangu Waislamu, ya huruma. Huruma inatoka wapi? Huruma inatokamana na usafi wa roho. Huruma inatokamana na usafi wa roho na uzuri wa roho. Mtu atakapokuwa na roho nzuri, mtu atakapokuwa roho yake ni safi, basi atakuwa na huruma kwa viumbe vya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wa amalihi salih, Na amali ya mtu ikiwa ni nzuri, ni mtenda mema, vile vile akawa na ibtiadihi ani shar, akawa na ibtiadi ani shar, akawa na kujizuia na kuwa mbali na mambo ya shari, mambo ya kudhuru watu, mambo ambayo kwamba inaonekana hayana huruma, akawa mbali na mambo ya kuwatilia wengine sumu wafe. Sababu ndugu zangu Waislamu, mtu atapokuwa na mambo ya shari, mambo yanayoumiza watu wengine, wewe hayo kaa unaepukana na mambo hayo ya shari. Ukiepukana na mambo ya shari ya kuiba viatu vya Waislamu msikitini, ukakosa huruma, ukaona Waislamu hawa wanakuja kumwabudu Allah Subhanahu wa Ta'ala, wewe ukakosa huruma, ukasema basi baada ya swala arudie nyumbani na kanyaga chini huku akitaka kulia. Hauna huruma, hauna huruma. Kwa hiyo mtu utakapoepukana na mambo kama hayo, ndugu zangu Waislamu, ukikuwa na vitendo vyema kwa kweli, waman kana hadha halahu fa inna arrahmata la tufariqu qalbahu. Mtu anayekuwa katika hali kama hii anajizoesha kufanya mema, anajizuia kuwa, anakuwa mbali na mambo ya shari, mambo mabaya ya kuafekti watu wengine, akawa mbali na hayo, kwa kweli roho yake na huruma havitoachana, vitakuwa sambamba, vitakuwa vimoja. Kwa sababu mtu hawezi akawa msafi wa kufanya mema na kuepukana na mabaya eti huruma ikosekane katika roho yake. Kama wewe hauna huruma, jua ya kwamba wewe roho yako ni mbaya, na vile vile huenda wewe una vitendo vibaya, una vitendo vibaya sana. Ukaanza mathalan kuroga watu, mtu anaanza kuenda katika waganga afanye dawa kwa mke mwenza, afanye amshindishe mke mwenza, eti yeye ashindwe unyumba, yeye ndo azidi kuendelea. Ama mtoto wa fulani ni mtoto wa mke mwenza, ni mtoto wa fulani, aharibikie kusoma kwake. Sasa zile roho, ile roho chafu ile itakuchukulia kutaka kuenda katika ushirikina na kutimiza malengo yako hayo, kwa sababu ya roho yako ni chafu na hauna vitendo vyema, haumwabudu Allah. Ndio kwa maana utakuwa roho yako itakosa huruma. Vile vile kinachofanya watu wengine wakose huruma, tamaa. Tamaa ya dunia, ndugu zangu Waislamu, tamaa ya dunia. Mwenzangu ana gari, mimi nipate namna gani? Lazima niangushe shingo ya mtu. Unakosa huruma kwa sababu ya tamaa, kuto kumtegemea Jalla Jalalu. Fulani anapendeza, fulani ana ilmu, fulani anavaa vizuri, fulani anafanya juhudi fulani, mbona fulani ako na talenti nzuri fulani, mimi sasa watoto zangu sasa lazima nifanye kitu. Hasa utakosa huruma kwa sababu ya tamaa mbaya, utakuwa ni mwenye kufanya jambo baya katika watu. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, Mwenyezi Mungu husema katika aya niliyoisoma ninapoanza, akisema kuwa thumma kana min alladhina amanu, kisha hao watu wazuri waka watu wa peponi wakawa katika watu ambao kwamba wanamwamini Allahu subhanahu wa ta'ala, watawasau bisabri, na wakawa ni wenye kuhusiana, kuhimizana kufanya subra. Wallahi ndugu yangu, fanya subra, usiende katika ushirikina. Ndugu yangu, fanya subra, Allah atakupa shifa. Ndugu yangu, fanya subra, usiibe, utakuja kupata la kwako. Ndugu yangu, fanya subra, mwenzako huyo usigombane naye, usiakishe moto pamoja naye, msamehe mwenzako, fanya subra, kama tutakavyoona visa vya watu walikuwa na wema. Wayabdhuluha wayusi biha, basi wale watu ambao kwamba wao kawaida huruma analinga, watu wale wa huruma wanalingania hata wenzao kufanya huruma.
Wanawahurumia wengine. Vile vile watawasaubi, wakawa hawajakuwa ni wenye kuwahusia wenzao kuhimizana kufanya huruma au nini subira peke yake, bali watawasau bil marhama, wakahusiana kufanya huruma. Bana wewe mbona ni tajiri? Mbona watu wenzako manaiba zako wanaumia na hali wewe una uwezo hata wa kulisha watu kiasi hiki? Ndugu yangu wewe una manyumba, ndugu yangu una manyumba, lakini angalia wanaofukuzwa katika manyumba hawa. Angalia, tizama, fulani alifukuzwa katika manyumba na kweli hali yake ni ngumu. Mfanyie huruma basi, umpe hata chumba. Basi ukahimiza, wakawa wanahimiziana kufanya kheri. Matajiri wakakusanyika wao kwa wao, kwa sababu biashara, watu wanapofanya biashara wanakuwa marafiki. Tajiri anakuwa na tajiri, anakuwa na matajiri wengi marafiki zake, sababu ndio vikao vyake vile. Lakini kukakuwa tajiri sio tajiri tu wa kuwahimiza wenzako mambo ya upuuzi, basi kuwa tajiri wa kuwahusia matajiri wenzako kufanya huruma. Basi sasa tuko sisi matajiri, lakini sasa tufanyeje? Kijijini hapa kuna watu maskini, tufanyeje? Bora kila mwezi tuna uwezo sisi tukikusanya hela kama sisi matajiri, kwa huruma yetu tunaweza kuwalisha maskini kila mwezi. Tunaweza kila nyumba ya kijiji hapa tukapa mitwaro tano tano, 50,000. Na hilo mkalifanya, mkakuwa na huruma katika watu wanaofanya kazi ya Mwenyezi Mungu. Kuna haji mmoja, na huyo haji anaitwa Haji Hud, aliwahi kuniambia akasema, kwa kweli mimi huruma yangu kubwa nawapenda sana mashekhe, na nikiona shekhe hali yake sio nzuri nahuzunika, na muda mwingi nakuwa najiuliza, nasema Mwenyezi Mungu amenipa mali, lazima nitafute katika mali yangu mambo ya Allah. Siku moja akaniambia, kwa kweli mimi nashindwa nimshukuruje Allah, amenipa mali mimi, lakini lazima mali hiyo nitafute pepo yangu katika hii mali. Nilitizama huyo Haji Hud, nikamtizama nikasema kweli, nikamwambia Mwenyezi Mungu anapenda matajiri waliokuwa na unyenyekevu, matajiri ambao kwamba wao hawadharau hata watu wa chini, bali wana huruma hata katika watu wa chini, wana huruma hata katika watu wa chini, kuona hali za watu waliokuwa chini na wao waishi vizuri. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, innama yarhamu Allahu min ibadihi arruhamaa, Mwenyezi Mungu huhurumia katika waja wake wale watu ambao kwamba hufanya huruma kwa wenzao. Wewe ukiwa hawahurumie watu, basi na wewe Allah subhanahu wa ta'ala hatakuhurumia. Matajiri ambao kwamba mna nyumba, mkodeshaji wako, basi hali imemtokea ghafla, mipango ya Allah, mwezi ukakosekana, hali ikawa taabani, ukamtoa katika nyumba huku kutupa vitu vyake. Huyo sio huruma ndugu zangu Waislamu. Huruma ni wewe mwambia basi leta haki yangu, baba nisamehe, baba nisamehe. Wewe hata ni mtu mzima na kuita baba mama, msikilie huruma, mwambie basi mwezi ujao. Na yeye ni mwanadamu, atasikia aibu kufanya miezi mitatu katika nyumba yako bila kukulipa. Hali itabadilika, atakulipa. Lakini tuwe na huruma ndugu zangu Waislamu, kwa sababu utakapokuwa hahurumie na wewe Allah hatakuhurumia siku ya Kiyama. Atakuvuta, atasema huyo mshikeni, huyo khudhuhu, mkamateni huyo, mfungeni, thumma aljahima sallu, tupeni katika moto. Hakuwa na huruma katika waja zangu, kajiona yeye ni special, wenzake waumie shauri yao. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, irhamu man fil ardi yarhamkum man fis samaa, hurumieni viumbe vya Allah vilivyokuwa katika dunia, atakuhurumieni huyo jalla jalalu, bosi wa wabosi, mfalme wa wafalme, anayegawa mali leo na kesho akaipa yule aliyekuwa hali mbaya.
Wa tahqiqan liqauli, Muislamu anahakikisha kauli ya Mtume inasema, mathalu lmuminina fi tawaddihim, mfano wa waumini katika kupendana kwao, watarahumihim, na katika kuhurimiana kwao, wataatufihim, na katika kufanyiana upole. Muislamu unakuwa mpole kwa Muislamu mwenzako, Muislamu unakuwa huruma kwa Muislamu mwenzako, Muislamu unakuwa yani hata kabisa unakuta tajiri mwingine anasema kweli mimi leo nakula samaki, kweli mimi leo nakula nyama, kweli mimi leo nakula hivi, Muislamu mwenzangu ako hivi. Nakupa kisa kilichonipata mimi. Siku moja nimekaa hotelini, Muislamu mwenzangu ako pale anakula nyama na juice nzuri. Kweli siku hiyo nilikuwa nakula maharagi, chakula kizuri sana, chakula ambacho kwamba hakina balaa. Naam, chakula ambacho kwamba kila watoto wote wa shule wanakila, wa boarding wanakula chakula kile, wala hakitamishe wala mtu hakichoke. Niko nakula maharage yangu, ule Muislamu ananitizama nakula maharage yangu. Huruma ikamchukulia, akasema, nafikiri katika roho yake akasema kweli mimi nakunywa juice. Akaamrisha kuwa basi na huyu shehe mleteeni juice, mleteeni huyu shehe, mleteeni juice. Nikaletewa juice. Muislamu anasikia huruma, yeye anakunywa juice, mimi sina. Huruma ilimchukulia hapo. Kwa hiyo mfano wa Islam katika kuhurumiana kwao na kupendana kwao na kufanyiana upole, kamathali ljasadi idha shtaka minhu adhun, ni mfano wa mwili, kiungo kimoja kinachopata kuumwa, kinachopata maradhi, maumivu, basi huita kile kiungo kilichopata na maumivu, huita viungo vingine kwa kusikia maumivu, huita hivyo viungo kwa uchungu. Mwili mzima unapata kusikia maumivu kwa sababu ya kiungo kimoja. Bisahari walhumma, hata fika kukesha na homa kwa sababu ya maumivu yale. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, huruma sio tu kama jambo tutakapolisema tu mimi ni mtu wa huruma, mimi kweli wallahi na huruma katika roho yangu. La, huruma inapatikana hata vile vile katika athari za mtu. Wa min athari rahma alkharijiyya, huruma za nje. Huruma za nje, mtu akasema kweli huyu mtu katika kitu alichokifanya ni mtu wa huruma. Katika athari alkharijiyya, alafu an dhi zallatin, kuwa kumsamehe yule mtu ambaye kwamba ameteleza, ukamfanyia huruma, kama tutakavyoona. Amekukasirikisha lakini ukamsikia huruma tu ukamwacha, ameteleza tu. Amekutukana akakufanyia jambo fulani, ukasema bali nitakusamehe mimi, nimekusikilia huruma, ukamsamehe kwa huruma yako. Walmaghfiratu li sahibi alkhati'a, huruma inapatikana vile vile katika kusamehe watu waliofanya kosa. Wewe ni boss, mfanyakazi wako hajafanya kazi ulivyotaka, basi ukamsikilia huruma, ukaona huyu nikimfukuza huyu kwanza, huyu hali yake itakuwaje? Angalia mimi ndo nampa kila mwezi. Basi ukamsikilia huruma ukamsamehe, endelea tu, na ukiendelea kumpa kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, ukampa kwa ajili ya Allah, ukafanya huruma. Vile vile wa ighathatul malhufi, vile vile kumuokoa aliyekuwa katika janga, ukamwokoa mtu katika shida yoyote ambayo kwamba amo ndani yake. Hiyo ni katika alama inaonyesha ukasikia kweli Muislamu wangu, ndugu yangu ana shida huyu, lakini ukatoka kuja kumsaidia. Siku moja naenda Waise kwenda kusoma, nitafuta ilmu, nafika fasi nikakutana mtu na mkewe, vitu vyake viko, vitu amewafukuza katika nyumba, vitu viko hapo nje. Baba yule amelala, bali alikuwa ni asubuhi asubuhi, amelala, bwana yake mmeo amelala, mke wake amesimama amejishika kiunoni, anafikiria tunaenda wapi sisi? Asiyekuwa na huruma ndo amewafikisha hali ya kulala nje. Nikatizama hali hiyo, Huruma yangu ikanichukulia, naomba Mwenyezi Mungu anizishie huruma na anisamehe fasi ambapo kwamba sijawahi kufanya huruma. Nikaja ule nikasema, laiti ningelikuwa mimi na nyumba, haki billahi ningewachukua hawa watu nikawaingiza katika nyumba zangu wakaishi bure. Lakini aliyekuwa na nyumba amewafukuza. Huruma, ndugu zangu Waislamu, watu wanaumia kwa sababu ya watu kukosa huruma. Wa min athari rahma, ndugu zangu Waislamu, musaadatu dhaifi, kuwasaidia watu wanyonge wadhaifu. Maskini mtu hana hata hela za kusomesha mtoto wake, watoto wote wamekaa nyumbani. Nini baba, watoto hawasome nini? Pesa. We ni tajiri, kila mwezi unaingiza pesa na pesa, umezikalia unazilalia, lakini watoto wa Waislamu wanaumia, wanakosa kusoma kwa ajili ya wewe tajiri umefanya roho mbaya. Una uwezo hata kulipia kijijini watoto karibia hata 50 wakasoma, lakini kwa pamoja na udhaifu wao. Sasa leo watu wengine kwa sababu ya huruma wanafukuza maskini, tokeni kule. Huruma yenu iko wapi kama nyinyi hamjafanyia maskini msaada? Kuna duka moja pale karibu na Owino, hoteli ile inaitwa hoteli ya nimesahau kidogo, lakini pale karibu na nani hii na Kivubo, pale karibu na Kivubo, kama sijasahau Uhuru, nikiwa sijasahau. Kila Ijumaa nikipita pale, maskini wamekaa mbele ya mlango wa ile hoteli na ile duka, wamekaa. Namuona ule baba anatoka kule, anaanza kuwagawia kila mmoja mmoja. Huruma, msaada anawafanyia watu madhaifu wasiojiweza. Leo wa usiku hana cha kula, lakini tajiri maskini wako tunakosa huruma. Hata wengine vyakula tunavimwaga, na hali wafanyakazi wetu hatujawahurumia. Tajiri anakula nyama, lakini house girl wake, houseboy wake, nyinyi ni houseboy nyinyi, pikeni kaunga yenu kule na maharage yenu kule, na wao ni watu wanataka kula nyama. Alafu tena hatimaye watoto wanachezea dining, nyama, samaki wanachezea, wanatupa huku, wala vyakula. Mimi mama staki, baba mume wangu leo staki nyama, samaki zimetutosha sisi, zimetuchosha sisi. Lakini kule house girl anasikia tu harufu, tena muda mwingine yeye ndo alipika. Huruma iko wapi? Huruma zenu ziko wapi ibadallah? Leo mwanamke anaweza kujifulia, anaweza hata kupika, lakini maskini yule maskini aliyekuja kutafuta aweze kuwa na maisha mazuri, houseboy house girl ndio atafanya kila kitu. Wala hakuna mtoto yote wala msichana wote kufanya huruma, huyu naye ni mtu kama sisi, acha na mimi nimsaidie kufua, tufue pamoja. Lakini hata wengine kukosa huruma na kusema wewe ni house girl, wewe ni house boy, nenda ufanye, utafanya, umechoka hujachoka. Sivyo walivyokuwa watu wema, sivyo walivyokuwa. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, tutatizama katika madhahiri rahma allati tatajalla fiha wa tabruzu lilhissi walayani ma yali. Tutatizama ndugu zangu Waislamu madhahir ambayo kwamba yanaonyesha, ambayo kwamba yanatoa, yanaonyesha ile huruma. Tizama ndugu zangu Waislamu, kisa hichi rawa al-Bukhari an Abi Huraira radhiyallahu anhu anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam qala bainama rajul yamshi fashtadda alayhi al-atash. Siku moja mtu alikuwa akitembea, alipokuwa akitembea basi ishtadda alayhi al-atash, nyota ikamzidi, akapatwa na kiwi. Fanazala bi'ran, akawa ni mwenye kuenda katika mto, akateremka mtoni akanywe maji. Fashariba minha, akanywa maji ya yule mto. Thumma kharaja, baadaye akatoka katika kumaliza kiwi kyake. Fa idha bikalbin yalhathu yaakulu thara, basi hatimaye ghafla kaona mbwa ina hema hema, inatabika mbwa ile.
Na kwa sababu ya kiwi, yakulu athara min alatash, umbwa ile kwa sababu ya kiwi ikafikia hata kuramba dongo, inakula dongo, hali taabani, inatafuta maji inakosa. Faqala rajul, yule mtu akasema, balagha bihadha ma balagha bi, umbwa hii imepatwa shida kama iliyonipata mimi, kiwi nilichokuwa nacho. Akafanya huruma kwa mnyama wa Mwenyezi Mungu. Basi akajaza, famala khufahu, akajaza khufi yake maji, akaja akaishika ile umbwa katika mdomo wake, akainywesha ile umbwa. Fashakara Allahu ta'ala wa ghafara lahu, fashakara Allahu lahu wa ghafara lahu, Mwenyezi Mungu akakubali kitendo chake kema, akapokea kitendo chake chema kitendo chake kizuri alichokifanya, akakiridhia Mwenyezi Mungu, akamsamehe yule mtu. Fanuzulu rajulu fil bi'r wa tahammuluhu mashakkati ikhraji almashakka, na kwenda kule katika mto akatoa maji, na akawa ni mwenye kuzingatia yale matatizo ya kutoa yale maji kule. Wasakuyuhu alqalba alatshan, na kunywesha ile umbwa. Kullu hadhihi madhharun min madhahiri arrahma fi qalbihi, yote hii ilikuwa ni alama inaonyesha huruma iliyokuwa katika roho ya huyu mtu. Wabilaks, kinyume na hilo, ndugu zangu Waislamu, vile vile ma rawahu al-Bukhari an Abi Huraira radhiyallahu anhu an nabii sallallahu alaihi wasallam annahu qala udhibat imra'atun fi hirra, mwanamke aliadhibiwa kwa sababu ya pusi, kwa sababu ya kapa. Alivyoadhibiwa mwanamke, habas, kitu gani kilimpelekea huyu mwanamke aadhibiwe? Habastaha hatta matat fadakhalat fiha an-nar, mwanamke huyu alimfunga yule pusi, kama vile unaweza kumtia katika chumba fulani ukamfungia, ukamzuia kutembea, ukamzuia. Mwanamke alimzuia pusi wake huyu paka mpaka akafa. Kila laha, aliambiwa la anti at'amtiha wala sakaitiha wala habastiha, wewe haukuweza kumpa ule paka chakula pindi ulipomfunga. Kwa nini kumpa chakula? Kwa nini kumpa maji? Wala kwa nini kumwacha kaenda zake? Wala anti arsaltiha faakalat min khashashi al-ard, wala hukuweza kufanya kumwachia. Kama wewe ni bakhili, wewe ni hauna huruma, ungelimwacha akaenda akaje kulia madudu wa dongoni, lakini amekufa kwa sababu wewe umemwachia. Inna sania hadhihi almar'a madhharu min madhahir kaswati alqulub, kitendo cha huyu mama wa roho mbaya ni kitendo ambacho kwamba kinaonyesha kuwa roho yake ni mbaya, ni ngumu. Wantizai rahmati minha, na kuwa ameondolewa na huruma katika roho yake. Warahmatu la tunzau illa min kalbin shaqi, na huruma haitoleki katika roho ya mtu ila kwa mtu aliyekuwa muovu. Sasa kila mkikosa huruma nyinyi ni watu wabaya. Kwa hiyo jitoe katika watu ya sifa waliokuwa na roho mbaya, kwa sababu wewe hutakosa huruma isipokuwa wewe ni muovu, utakuwa na madhambi unayoyafanya. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, hiyo ni hatari. Nitakupa kisa kimoja kilitendeka mimi na baba yangu. Baba yangu namshukuru Mwenyezi Mungu amlipe heri katika pusu hiyo. Abubakar Kisando, baba yangu alikuwa na pusu zamani, tulikuwa watoto wadogo. Lakini yule pusi, ndugu zangu Waislamu, alikuwa tukinywa maziwa na yeye anakunywa. Hata muda mwingine ile pusu inakunywa maziwa, sisi hatunywe. Lakini hatimaye watu waliokuwa hawana huruma walidunga ile paka kisu, walidunga ile paka pusu, walidunga kisu. Watu wasiokuwa na huruma, kama watu wengine mnavyofanya. Mnyama wa Mwenyezi Mungu unakuja, basi wewe unachukua kuku ya jirani unaipiga na jiwe kwa sababu imekuja kwako. Ile pusu ikaanza kupata matatizo, ikawa haiwezi tena kutoka. Baba kwa huruma yake, nashuhudia nilikuwa mtoto, alileta daktari wa minyama akaanza kuitibisha ile pusi, akatoa hela zake mpaka anasema nani amefanya pusi ya Mwenyezi Mungu hiki kitu? Pusu mpaka ikaishiwa nguvu, ikaanza kuoza, ikaoza, Ikamaliza siku nyingi inatoka madudu katika saidi yake ya tumbo mpaka ikafariki. Watu wasiokuwa na huruma. Nikimalizia ndugu zangu Waislamu, ruya anna Zain al-Abidin Ali ibn al-Husayn alikuwa akienda siku moja, huyu mjukuu wa Mtume sallallahu alayhi wasallama, kana fi tariqihi ila almasjid fasabbahu ar-rajul, alikuwa anaenda kusali msikitini, mtu mmoja akamtukana, fakasada ghilmanuhu, maana ghilman jamu ghulam, ghilman jamu ghulam wa huwa alkhadim, wafanyakazi wake kama vile watumishi wake wa huyu Zain al-Abidin wakakusudia, kasada liyadhrubuhu wa yuudhuhu, wakakusudia kwenda kumpiga yule mtu na kumuudhi yule mtu ambaye kwamba anamtukana bosi wao. Ule bosi fanahahum wakaffahum anhu rahmatan bihi, bosi yule akamkufia huruma yule maskini yule ambaye kwamba amemtukana, akamwambia msimpige, mumwache. Anasikia huruma japo amemkosea, lakini huyu mtu atakuja vile vile kupigwa na ataongolewa meno ya bure, atapata shida. Akamkufia huruma japo amemtukana, akamwambia wewe kwanza, wewe unayoyajua kwangu ni madogo, mengi usiyoyajua kwangu mimi, nikuhadithie mengine ili uweze kunitukana vizuri. Yule mtu akasikia haya. Aliposikia haya, basi Zain al-Abidin mjukuu wa Mtume akaona, mjukuu wa pili akaona yule mtu amesikia haya, kitu alifanya akamvulia kanzu yake akampa, na akamrisha yule mtu aliyemtukana apewe dirham, apewe pesa. Kuhurumia aliyefanya uovu, kuhurumia mtu ambaye kwamba amekukosea. Nashukuru wapenzi wa Salam TV, muda huu mko mnakaa mnasikiliza mnatizama. Kwa kweli Mwenyezi Mungu awafanye kuwa wapenzi wa Allah, mpende Allah na awape pepo yake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na zidishini kuiombea Salam TV, Mwenyezi Mungu aijalie kila la kheri, kwa sababu laiti wangelikuwa hawajafanya kheri hii, huenda haya maneno yasingefika katika masikio yako, huenda. Lakini Mwenyezi Mungu amewafanya kuwa sababu ya haya maneno kukufikia ndani ya nyumba yako. Umekaa, watu wanafikiwa katika TV zao maovu, lakini leo umefikishiwa hali kama hii. Lazima umshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala na uzidi kuomba kheri na kuwazidishia wale wote waliokuwa katika kheri kama hii. Mwenyezi Mungu atukinge kuwa na riaa, atukinge kusomesha ili watu wanijue, watu wanipende, watu wanisikilize, bali tusomeshe kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Atusamehe madhambi yetu. Sasa sisi wanadamu ni watu wakosaji. Yale niliyoyakosea katika maneno yangu hayo ni ya kwangu na sheitani, si ya Mwenyezi Mungu. Yale niliyopatia ni ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.